Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Nimesimama mbele zenu mahali hapa kwa habari ya kuzidi kuwafundisha watoto wa Mfalme Zumaridi, wana wa Mfalme Zumaridi ambao tumekombolewa katika neema ya kweli. Atukuzwe Mfalme. Sio kwa akili za kibinadamu. Hatukuja hapa kwa kutumia ufahamu wetu au kutumia akili zetu za kibinadamu, hapana. Tumeletwa na Mungu Baba mahali hapa tuijue kweli ya Mungu, ili kweli hiyo ilete makao ndani yetu, itusaidie katika maisha yetu, itusaidie katika karama ambazo Mungu ametupatia. Atukuzwe Mfalme. Hivyo na kuomba mwana wa Mfalme Zumaridi, tuliza ufahamu wako mbele za Mungu, niende kusema kile ambacho Mungu amekusudia nikisema. Atukuzwe Mfalme. Tuliza roho yako kabisa mbele za Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Mawazo yako yote mwelekezee Mungu aliyekuumba, aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Fikra zako zote mwelekezee Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi, ili aseme na wewe kila ambacho amekusudia kusema, basi aseme na wewe siku ya leo. Neema na rehema zake pia ziwe juu yako. Atukuze Mungu chini ya jua. Ufahamu wako wa kibinadamu wote ufunge, maana Mungu ni roho. Mungu ni roho, anatafuta roho ya mwanadamu imekakaaje, kisha aijaze utukufu wake, aijaze nguvu zake. Tangu jana nimehubiri mahali hapa kwamba tunatakiwa tuwe na nguvu ya Mungu ndani yetu, kwamba Mungu Baba aweke makao ndani yetu, tupate nguvu, tuwe na nguvu. Nikakutolea mfano ya wachawi jinsi walivyokuwa na nguvu, wanajisikia, wanatembea, wanajisikia kwa sababu nguvu za kichawi. Wanatembea wanadharau watu na majigambo kwa sababu wanajua kwamba na uwezo mkubwa kumfanya mtu chochote. Sema amen. Hivyo nami nikakusii mwana wa mfalme kwamba kama mchawi anatembea na nguvu ya giza ndani yake, ameitoa kwa shetani kupitia kiongozi. Kiongozi aliyepewa madaraka na shetani, sio shetani ana kwa ana, hapana. Shetani huwezi kumwona ana kwa ana, ni roho. Shetani anaweka kiongozi, kisha yule kiongozi anatafuta wafuasi, wale wafuasi anawapandia roho za kichawi, kisha anakaa nao kabineti nzima, anaanza kuwajenga na kuwafundisha jinsi gani nguvu ya kichawi ikae ndani yao na wakatembea wakaharibu dunia. Atukuzwe Mfalme. Unapopata mafundisho kama haya, unazidi kuboreshwa, huduma yako inaboreshwa, nguvu ya Mungu unaipokea, inakaa ndani yako. Nguvu ya Mungu sio kama mimi nitakuletea nikupe hivi kwa mkono, chukua nguvu ya Mungu. La. Mafundisho haya nikupayo, hiyo ndiyo nguvu ya Mungu. Nakwambia inakaa ndani yako, inazaa karama, inazaa utume, inazaa unabii, inazaa walimu, inazaa na kadhalika. Mafundisho ambayo anayatoa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu aliyekabidhiwa mamlaka na Mungu akasema naye, mafundisho hayo yanakuinua wewe. Neno. Yesu alisema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu atakuwa na uzima nafsini mwake tena wa milele. Sema amina. Atakuwa na uzima. Mwili aliyokuwa anaongelea ni neno. Anapolitoa mwanadamu usikilize. Damu inatokana na neno. Unapolisikiliza neno la Mungu litokalo kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ya Mungu. Amen. Lile neno linageuka kuwa nguvu ya utakaso ndani yako. Damu ni utakaso. Damu ni utakaso. Na utakaso huo unatokana na nguvu ya neno. Unapolipokea neno, linapokuja ndani yako, linageuka kukutakasa wewe, linakusafisha, linakutolea ukungu na giza ndani yako. Ndio maana ya mwili na damu. Mwili ni neno, damu ni utakaso. Na damu inatokana na neno. Unapohubiriwa ile neno, ile nguvu ya neno inakupokea ile neno, linaenda kutakasa roho yako na kukufungua ufahamu wako na kuelewa. Unakuwa umeshatakasika katika ulimwengu wa nini? Ni mwanamke gani huyu atoke damu miaka 12 asife? Alikuwa na madiaba ya damu mwili wake. Watu watoka damu tu, yani mwezi mmoja tukifuuliza kuanzia kwa tarehe 1 mpaka tarehe 1 unatoka damu, unataka kufa. Au unaongea kwa watu kama unakuwa na mweupe mwili mzima mweupe. Unasikia kizunguzungu cha kama unataka kukauka. Si mwezi huu ukiongezeka mwezi mwingine unakuwa mahututi kwenda kulazwa. Hiyo Ndani ile maana ndiyo Mungu, ndiyo neno, ndiyo uzima kwa wanadamu. Ile maana ndiyo nguvu. Unaposikia damu kama mwanamke aliyetoka damu, ukaambia hapa damu. Yaani jamani, Mungu alikutusaidie tufike mbinguni. Tufike. Unaposikia mwanamke ni watu waliokuwa wanateseka. Unaposikia mwanamke katika tafsiri ya Biblia ni kanisa. Mwanamke ni kanisa. Ni watu ambao waliokuwa wanahangaika na mizigo yao. Wanahangaika na shida zao, wamekosa uponyaji. Wanatafuta huku na huku, wamekosa nini? Uponyaji. Kama ni kwa waganga wameshatembea, kama ni wapi wameshatembea. Mnasikia tumisha baba? Sio damu kama damu hivi itoka miaka 12, hapana. Ni watu waliohangaika na mateso kwa miaka mingi, wamekosa ukombozi. Baada ya kusikia kwamba kuna mwana wa Mungu, walipokwenda pale kulisikiza ile neno wakafunguliwa. Amen. Sio kwamba vazi, sio kwamba alienda akamshika vazi Yesu hivi kimwili. Vazi ni utukufu alionao mtumishi. Ni utukufu wa Mungu alionao nani? Mtumishi. Hiyo ndio vazi. Aliposimama Yesu kwanza kuhubiri kwenye makabdamnasi ya watu, ule utukufu ukawafikia, wakaamini, wakafunguliwa. Hivyo utukufu wa mtumishi wa utukufu, ile mamlaka iliyo ndani yake. Aliposimama kwanza kuhubiri, watu wakamwamini. Walioteseka kwa miaka mingi wanatafuta uzima haupati. Wamejaa matatizo, wamejaa magonjwa, wamejaa mizigo, wamelogwa, wametembea kwa waganga kote, wanavuja damu katika ulimwengu wa roho. Sio kuvuja damu kimwili, kiroho, mateso. Mtu anapata mateso katika roho anavuja.
Amina.
Wakakutana na Yesu sasa, Yesu akahubiri, wakaamini, wakapokea uponyaji kupitia utukufu wa Yesu. Utukufu sio vazi hili. Kama vazi ni utukufu. Alionao vazi la kiroho la kimungu, vazi la uponyaji imo ndani yake, vazi la majibu ya shida zote iko ndani yake. Aliposimama na kuhubiri, waliposadiki kupokea uzima, wakafunguliwa, wakamwona Mungu ndani ya Kristo. Mmenielewa na mfalme Zumaridi? Mmenielewa? Nguvu ya mfalme Zumaridi ikae ndani yako, iweke makao. Jumapili achia roho yako. Amen. Achia kabisa roho yako, Zumaridi aingie ndani yako akae. Sawa? Hatutaki mtumishi ambaye haya yote ninayokuambia hapa, nataka wewe hadi uwake ndani ya roho yako. Uwake kabisa, uwake kabisa, utakasike. Sawa? Mimi nikae, nitulie ndani yako. Nitulie, ninenepe, nikiwe na nguvu ya hatari ndani yako. Nipe nafasi Jumapili niingie. Amen. Nipe nafasi Jumapili niingie. Niweke makao, nipe nafasi. Nipe roho yako. Jumapili niingie kwanza, nisafishe manyemelezi ndani yako, nisafishe magonjwa ndani ya mwili wako, nitoe. Nikimaliza nijiingize mwenyewe. Nipae nikae nikiwa na nguvu ya ajabu ndani yako. Tunataka watumishi wenye utukufu mkubwa.
Mfalme Zumaridi.